Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo ningelipenda tukumbushane kitu kimoja muhimu sana, kitu ambacho mara nyingi sana watu wanakiuliza uliza. Utapata wanawake wanakiuliza, utapata wanaume wanakiuliza, utapata aliyeachwa anakiuliza na aliyeacha anakiuliza, na mpaka watu wakauliza ni kwa sababu si katika kitu kizuri, nayo ni mwanamke kuachwa katika mimba, mwanamke kuachwa hali ya kuwa ni mjamzito. Utasikia mtu anauliza, je, nimeachwa nikiwa mjamzito, talaka yangu imepita? Nimemwacha mke wangu akiwa mjamzito, talaka imepita? Ndiyo, talaka imepita, lakini si katika talaka nzuri. Hii ni katika talaka mbaya, ni katika talaka ambayo inampelekea mwanamume kuwa ni mtu asiyekuwa na huruma, asiyekuwa na imani, asiyekuwa na ubinadamu. Vipi wewe unamwacha mtu ambaye amekubebea kiumbe chako katika tumbo lake? Unaweza ukamuumiza ukamwathiri yeye, au unaweza ukamuumiza ukamwathiri yule aliye tumboni. Hata kama amekukosea, jipe subra, vumilia, subiri azae, kisha mtamalizana. Lakini talaka imepita. Isipokuwa kuna mambo mawili muhimu ambayo aliyeacha na aliyeachwa wanatakiwa wayajue. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Talaq amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ulatul ahmali ajalahunna an yadhana hamlahunna, na mwenye mimba itakwisha eda yake kwa kuzaa ile mimba yake. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, aliyeachwa atakiwa afahamu ya kwamba yeye atakaeda katika kipindi ambacho ana mimba. Kama aliachwa na mimba ya wiki moja au ya mwezi mmoja, ina maana atakaeda miezi 9, miezi 8 mpaka azae. Kama aliachwa akiwa na mimba ya miezi 9, ina maana huyu mtu atakaa wiki moja, wiki mbili, akizaa eda imekwisha saa hiyo hiyo. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yule mwachaji yule atakiwa afahamu ya kwamba yeye ni haki yake kuhudumia mwanamke pale unapokuwa umemwacha. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka mwanamke utakapomwacha abaki nyumbani kwako umhudumie mpaka amalize eda. Sasa ukimwacha mwanamke katika mimba mwezi mmoja, miezi miwili, huyu mwanamke utamhudumia mpaka kuzaa kwake. Lakini pia atakiwa ufahamu ya kwamba huyu mwanamke atakapokuwa amezaa na si mke wako, kile kitendo cha kukunyonyeshea mtoto wako lazima umlipe. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe yaliyokuwa katika dini yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe huruma tuishi na wake zetu kwa vizuri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.